Choshwa na kulizwa na mapenzi hayaamini tena, ameipoteza furaha na wanadamu kwake hawana jema. Hey, kusema ni pretend siwezi, migwago nimefolila.
Moja kati ya vijana ambao Tanzania tumejaliwa na tumebarikiwa kuwa nao, linapokuja swala la kuimbia mapenzi, linapokuja swala la kutengeneza melodies, linapokuja swala la kuimba na kuandika, basi anaitwa Platform, ambaye leo tumemverify kupitia Clouds ya Clouds TV. And good enough, leo hii hii hapa kwenye Clouds ya Clouds TV Kachil pamoja na Napova. Of course wana story nyingi sana ambazo wanatakiwa kuzizungumza hapa, lakini kuna hili moja na ngoma yake moja inaitwa Zoba ambayo katoa na ABBY CHAMS, au unaweza kusema Abigail. Yes, ngoma inafanya vizuri kwa mujibu wa sikio langu, sijui kwa mujibu wa sikio lako utaniambia pia, utaacha comment yako hapo. Lakini ABBY CHAMS yeye kama haoneshi kuipush hivi ngoma, kama kailia zii kidogo. Ngoja tuanzie hapo. Platform uweze kutuambia nini sababu hasa ambazo labda zinapelekea situation kama hii, kabla hujatuambia lolote lile, eti Platform.
Ni management kati ya management yangu na management yake. Kuna changamoto zili happen kwa wakashindwa kuelewana kwa muda, ika happen hiyo kama wasanii, kama msanii nadhani yeye pia ilimkata na mimi pia ilinikata, so that's why mmeweza kuona delay kutoka kwa upande wake yeye mwenyewe kupost. Yeah, lakini kwangu mimi it's okay.
It's fine.
Yeah.
Okay. Hivi alikulipa bei gani kuwa video king kwenye nyimbo yake?
Ile nilifanya for love, sijafanya kwa kulipwa. Yeah.
Okay, lakini kushirikiana naye kuna cost yoyote ambayo ilikuwa inahitajika?
Hakukuwa na cost, lakini ni swala ambalo yani ni right kabisa. Lakini lilikuja mwishoni ambapo wimbo unataka kutoka, alafu hivyo vipengele ndo anavileta, si unaelewa? Kwa mimi ilinikata ni kwamba why isifanyike tokea mwanzo, ije kufanyika mwishoni ambapo tarehe ishapangwa na ni kesho kutwa, then hivi vitu vitokee. Kwa hiyo vilikuwa vinanikata kiufupi.
Okay.
Yeah.
Sijawahi kuona makeup artist analipa milioni 1 brother. Sijawahi, lakini kuna story nimesikia Abby alikuletea makeup artist wa kumlipa milioni 1.
Mimi kiukweli hajaniletea. Mimi hajaniletea na sijaipata bado, lakini kwa sababu alikuja mwenyewe ameshafanya makeup tukafanya. Ushaelewa? Kwa hiyo sidhani, labda niulize management kama ililetewa hilo wazo, lakini kwangu mimi sijazipata hizo taarifa. Yeah.
Okay. Sawa, nyinyi kwenu tunaweza tukasema labda it's drama, it's kiki, lakini inavyopokelewa kwenye jamii, watu wengi ukipitia katika comment wana believe you guys mnaendana, mnafaa kuwa kwenye mahusiano ya serious. Ushai kuwaza kufikiria labda inaweza ikatokea kweli serious ukiachana hizi drama za mitandao ya kijamii?
Sijawahi kuwaza wala sijawahi kufikiria. Nilifikiria kwenye kazi zaidi na kazi imeisha, kila mtu yuko na mambo yake. Kwa hiyo iliishia pale. Yeah.
Okay. Kwa hiyo tukiacha hii hapa, kuna collab nyingine itakuja wewe na Abby au ndio hii itakuwa ya mwisho?
Kwa sasa hivi kwa mimi kumshirikisha mwanamke sasa hivi kidogo nime stop, lakini mwanamke kunishirikisha mimi it's fine. Muda wote yoyote artist yote wa kike anaweza akanishirikisha, lakini kwangu mimi nime stop kwanza.
Okay.
Yeah.
Kwa nini inatokea hiyo? Maana sijasikia kwako tu, kuna wasanii wengi wa kiume wao kuwashirikisha watoto wa kike inakuwa ni changamoto. Kwako why imekuwa hivyo?
Watoto wa kike wanakuwa na challenge nyingi sana. Yeah, wanakuwa na challenge nyingi. Kwa hiyo naona wanaume kwa wanaume tunawezanaga wenyewe, kwa sababu ukizingua mimi nitakuchana, alafu mimi siwezi nikakuchana mtoto wa kike, unaweza ukaniletea kulia saa hizi wakati mimi nimeongea kitu ambacho na feel. Kwa hiyo ila mwanaume mwenzangu nitamsema, nitaongea, tutatukanana, yataisha, tutafanya kazi, you know?
Okay.
Yeah.
Okay. So, platform. Natamani kujua mahusiano yako wewe na Marioo kwa sababu sijakuona kwenye shughuli za hizi za hivi karibuni za Marioo, hujatokea, lakini pia shughuli zako sijawahi kumuona Marioo akitokea, lakini nyie mna uhusiano, record label ambayo uko nayo wewe na ya Aba na Marioo iko karibu sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Uhusiano wenu uko vipi? Mbona mshirikiani kwenye hivyo vitu vya karibu?
Okay, tunashirikiana lakini nadhani namna tu ambavyo ratiba zinakaa. Kwa mfano kama kazi za Marioo zilizokuwepo hapa nyuma hapa alizokuwa anafanya ambazo mimi sikuweza kuapia. Nilikuwa kwenye kazi pia. Ushaelewa? Nilikuwa nahitajika kwenye kazi nyingine pia. Kwa hiyo nadhani after kumaliza kazi yangu nilienda kama saa 10 hivi sehemu ambayo alikuwa anafanyia hiyo kazi ya kwake, lakini nilikuta ashamaliza, si unaelewa? Kwa hiyo Undugu upo, ufanyaji kazi mzuri upo, nadhani ni ratiba tu za kikazi ndo zinafanya tushindwe kuonana kwa hiyo time, lakini still we are good. Kila kitu kiko fresh.
Okay.
Yeah.
Wana sisi tusipoona picha kwenye mitandao ya kijamii, Platform ameshiriki kwenye 40 ya mtoto wa Mario. Platform amemposti mtoto wa Mario akimpongeza, lazima tuulize hiki kitu. And why haujaposti kitu chochote? And inawezekana ukuwepo lakini.
Okay, kama ya 40 sikuweza kufika kwa sababu pia nilikuwa mbali kidogo. Mimi nilikuwa nje kidogo ya Dar. Nimefika mida ya saa 4 hivi. Yes, nimefika mida ya saa 4 na kwa sababu nilikuwa na interview leo. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo kwamba nimeweza kuchelewa kwa sababu pia sikuwa Dar. Kwa hiyo kwenye swala la kuposti nadhani siku haijaisha. Kwa hiyo naweza nikaposti leo, naweza nikamposti kesho.
Okay.
Yule ni ndugu yangu. Na hongera sio lazima kila mtu aione, japokuwa watu wanatamani waione, itakuwa hivyo, lakini hata kupigiana simu inakuwa unyama. Yeah.
Okay. Hivi ushai kuambiwa kwamba inawezekana Platform akiimba peke yake anaua sana kuliko akiwa na mtu?
Yeah, nishaikwambia. Nishaikwambiwa pia. Yeah. Lakini yeah, mashabiki pia sometime wana need kusikia chemistry ya msanii mwingine tofauti na mimi, wamsikie tukifanya hicho kitu, tukicatch up inakuwaje. Yeah.
Okay. Wanasema umemfunika Abby sana kwenye collab yenu. Ulipania bro.
Sikupania, na kiukweli Abby alikuta zile lyrics nishaziandika. Kwa hiyo wimbo wote nilikuwa nishaufanya. Kwa hiyo mtoto watu amekuja tu ameimba kile ambacho nimekiandika. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba nimempania kunini, so nala ameimba kile ambacho nimekifanya.
Okay.
Well, time yetu ya kupata VAR ndio hii hapa, si ndio eh? Yeah, it's a Tuesday. Leo ngoja tuone Big Phil yeye amefanya chaguzi gani na VAR yenyewe imegundua kitu gani. Big.
Leo kwenye VAR imegundua uwezo wa aliyekuwa kipa wa zamani wa timu ya taifa ya Uingereza na baadhi ya vilabu nchini humo. Huyu si mwingine ni Paul Robinson. Licha ya kufanya vema akiwa langoni katika vilabu vya Tottenham na Blackburn Rovers, kipa huyo bado alikuwa na kiwango kizuri ndani ya uwanja kama mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kufumania nyavu. Paul Robinson alikuwa kipa ambaye alijipatia umaarufu mkubwa kwenye ligi kuu ya England wakati alipocheza kwenye vikosi vya Leeds United, Tottenham Hotspur na Blackburn Rovers. Lakini kipa huyo licha ya kuwa anaokoa michomo mingi na hatari zilizokuwa zinaenda langoni kwake, ameweza kuweka rekodi ya kuwa mshambuliaji hatari zaidi. Paul Robinson si alikuwa akifunga mabao tu kwenye ligi kuu England, bali ametoa pasi zilizozaa mabao, yani asisti 5, huku akiwahi kupata penalty kwa kuchezewa rafu ndani ya box la timu pinzani. Pamoja na kutokuwa mwenye namba ya kudumu katika nafasi ya kucheza kama mshambuliaji, lakini alikuwa akisumbua akicheza nafasi hiyo. Huyo ndiyo Paul Robinson, kipa ambaye amejipatia umaarufu mkubwa baada ya kuweka rekodi ya kuwa na mabao mengi pamoja na asisti nyingi kama goalkeeper. Hii ni VAR ya Clouds E ya Clouds TV. Mimi naitwa Big Phil.